Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mpota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia ukutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana, lakini baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra aka Mama Dangote kuunga mkono kauli ya mwanadada dada wa taifa, hapa anamzungumzia Mange Kimambi, juu ya kutangaza kwamba sio muda mrefu atavunja mahusiano ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana ya kwamba anachoamua mwanadada Mange Kimambi hakuna kinachoshindikana kwa upande wake, lile ambalo yeye anapanga lazima litakuwa. Sasa mama mzazi wa Diamondplatnumz amekomenti juu ya hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuachia hiki kimoji, kimeonekana kwamba kama vile mama mzazi wa Diamondplatnumz amemuunga mkono mwanadada Mange Kimambi juu ya kuzungumza juu ya kuvunja mahusiano ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu ambaye anazua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Diamond kutangaza kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bwana. Kwa hiyo ni watu imekuwa ni swala ambalo kama vile watu wamekuwa kama vile waliungi mkono, kwa sababu wengi wamekuwa wakitamani Diamondplatnumz aendelee kusalia bila mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba endapo kama Zuchu anaendelea kuwa pale Wasafi basi awe tu kama mfanyakazi wa Wasafi, lakini sio kuwa na mahusiano na Diamond. Hiko ndicho ambacho kinawauzi watu wengi ikiwemo mwanadada Mange Kimambi na mama mzazi wa Diamond, mpaka kufikia hatua Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba anaendelea kupiga vita mahusiano ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ifahamike kwamba hata siku ya jana bwana mwanadada Zuchu bwana ametuma salamu zaidi kwa mama mzazi wa Diamond, kwa maana kwamba alimtumia salamu zaidi pamoja na kumtumia zawadi. Ilionekana kama vile mama mzazi wa Diamond ameikataa ile zawadi ya mwanadada Zuchu na kusema kwamba kama ni zawadi ameshapata kwa watu wengine zinatosha, haina haja ya kupokea zawadi kutoka kwa Zuchu bwana. Kwa hiyo kwa kauli hii imeonyesha kwamba kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, mama mzazi wa Diamond, kama vile ameunga mkono, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile hataki kuona mahusiano ya Diamond akiwa na mwanadada Zuchu. Na hata baadhi ya interview ambazo alikuwa anafanya mama mzazi wa Diamond alidhihirisha dhahiri kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba muda sahihi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz wa kuoa ukifika, basi mama yake na Diamond ataweka wazi kuwa Diamond atafunga ndoa na mwanamke yupi na sio mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu haendani na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwanza Zuchu ni maskini, kwa maana kwamba hivyo karibu na Diamond huenda ikawa tatizo zima la kumchuna pesa, lakini vile vile Zuchu kwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu za kishirikina kumtengenezea mazingira Diamond ili aweze kumloga endelee kumpenda Zuchu ili aweze kujipatia kipato. Hana neno ambaye alisha kuzungumza hata mwanadada wa taifa hapa anamzungumzia Mange Kimambi kuwasanua baadhi ya watu ambao wanafuatilia maisha ya Zuchu pamoja na Diamond kusema kwamba msione Diamond anampenda sana Zuchu, ifahamike kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond akae mikononi, na hii ni kutokana na wao wakishirikiana na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa. Na tuliona baada ya taarifa hizi kumfikia Bibi Khadija Omar Kopa alishazungumza kwa jamii kuwakomesha hao wote ambao wanazungumza kwamba anatumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond na kusema kwamba yeye hakuwahi kutumia ushirikina na wala hajui tunguli wala hajui masuala ya ushirikina wa mkome. Ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa. Nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar kuachana makavu mama mzazi wa Diamond na mwanadada Mange Kimambi baada ya kuonekana kwamba wamekuwa ni watu ambao kama vile wakimsakama sana na maneno kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba akitumia nguvu za kishirikina na mwanae kumloga bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo. Lakini kubwa zaidi ambayo nimesogezea mpenzi wangu wa media siku ya leo ya kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz Bana Bi Sandra aka Mama Dangote kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kutaka kuvunja mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu na kupelekea wasifunge ndoa baada ya kauli ambayo alizungumza Diamond ya kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watafunga ndoa. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond amemuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kukomenti ka emoji ambacho kama vile kanaonyesha support na kuzungumza kusema kwamba haitatokea Diamond kumuoa Zuchu kwa sababu Zuchu sio mwanamke sahihi wa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hawaendani na Diamond bana. Bana mahusiano ya Diamondplatnumz bana na Zuchu yamekuwa akizua mijadala mingi sana kutoka kijamii, kwa sababu mama mzazi wa Diamond ameonekana kama vile anaonesha kutopendezwa na Diamond kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa akipiga sana vita kwa sababu wanawake wa zamani wa Diamond ambao amekuwa nao ikiwa mwanadada Tanasha Donna, ikiwa mwanadada The Boss Lady, mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa nao karibu sana kutokana na wadada hao kusadikika kuwa wana pesa.
Kwa hiyo inaonekana kwamba mama mzazi wa Diamond anapenda Diamond awe na wanawake wenye pesa bwana, wala sio wanawake ambao akimtegemea Diamond kama bidada Zuchu. Na ndio maana sababu ambayo imepelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond kuchukizwa sana kuwa karibu Diamond na mwanadada Zuchu katika swala zima la mahusiano. Inaonekana kwamba Zuchu akimnyonya kiuchumi bwana mkubwa Diamond, tukio ambalo linaendelea ku make headline na kutrend sana sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba sio vizuri kwa mama mzazi wa Diamond kuingilia mahusiano ya mwanae, na ni ngumu sana mzazi kuingilia mahusiano ya mwanae. Endapo kama mtoto amependa bwana, ni bora umwache, kwa sababu huwezi kuingilia mahusiano, kwa sababu huenda ikawa labda ni matusi kutokana na baadhi ya watu watahisi kwamba labda huenda ikawa labda wewe unamtaka mwanao wewe mwenyewe, na ndio maana umekuwa ukiingilia sana mahusiano ya mtoto wako bwana. Ni tukio ambalo linaendelea ku make headline na kuwashangaza watu wengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Diamond kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwamba anataka kuachanisha mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana ya kwamba vita ya Zuchu na mama mzazi wa Diamond inaendelea kupamba moto, kwa maana ya mama mzazi wa Diamond hataki kumuona Zuchu akiwa na Diamond katika swala zima la mahusiano bwana. Tukio ambalo linaendelea kutrend na kumake headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya kile ambacho kinaendelea bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi kutengeneza mazingira ya kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz na bibi mama yake Zuchu, inaisha kwamba jitihada zake kweli zitavuka mipaka? Kwa sababu tuliona siku ya juzi mwanadada Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba yupo katika swala zima la kuvunja mahusiano haya ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond. Na tuliona siku hiyo ya juzi tuliona mwanadada Zuchu naye alizungumza kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja mahusiano ya kwake yeye na Diamond kwa sababu wanapendana kutokana na Mungu ndo amewakutanisha na yeye Mungu ndo ana uwezo wa kuachanisha na wala sio binadamu. Kwa hiyo hawa ambao wanahangaika kwa mitandao ya kijamii watasubiri sana kuona mimi na Diamond tutaachana. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu na kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, unadhani kwamba nani ambaye anaweza kuwini hii battle? Unahisi kwamba Mange Kimambi ataweza kuwini kuachanisha Diamond na Zuchu, au Zuchu atawini hii battle kuendelea kuwa na Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Mange Kimambi hataweza kuachanisha? Drop your comment hapo chini, tutapatana next video. Hope umeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo zingine kazi ambazo ziko na trend hapa Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia za kutana notification bonyeza alama kengele itakale sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.